Nikiwa peke yangu napotea. Bwana asifiwe. Wow, wadhamini kumbe mpo na wazazi. Asante sana. Basi hebu mwape neno la mwisho hawa watoto. Alafu mtaondoka. Mwape neno la mwisho alafu mtaondoka. Watoto wageukieni wadhamini wenu na wazazi. Inawezekana dogo kumuonea hapa, wewe mtizame tu hivyo hivyo. Tuliza, ongeni nao, tukimaliza ubeti mnaondoka. Uwe kimya, iona niongoze. Wazazi na wadhamini mnaweza mkaenda. Asante sana mwalimu wa kwaya kuu. Kwaya kuu hii mara ya pili, nikiwataja mara ya tatu shauri lenu. Sasa leo wamekuja hapa mbele kwa ajili ya kupokea kipaimara na kuthibitisha ubatizo wao. Wapendwa, mnaopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu, na katika ubatizo huo ninyi ni washirika wa kanisa lake takatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washirika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa wadogo. Je, waamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Kama ndiyo, sema ndiyo naamini. Je, u tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ndiyo, sema ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari. Je, unamwamini Mungu Baba Mwenyezi na Muumba mbingu na nchi? Kama ndiyo, basi mtajibu kwa kukiri ile imani ya mitume. Niombe na wazazi wale wabatizwa na washirika wote tusimame tukiri imani ya ubatizo, ile imani ya Kikristo kwa pamoja. Karibuni. Na muamini mwenye enzi yote, muumba mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika tuketi. Nauliza nyinyi vijana, shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Kama ndiyo, sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Kwa kanisa na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa watu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nimtegemee na kumtumikia hata kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Amen. Asante sana. Basi sote tuombee hawa vijana wetu, Mungu awajalie waweze kuishi katika imani na ahadi hiyo. Niombe mpige magoti. Na kanisa tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Tukusihi wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajaze na kuongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali wafikie mwisho mwema kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, sikie maombi yetu. Washirika tuitikie sala. Ee Bwana, usikie.
Kuomba kwetu kwa ajili ya hawa. Amen. Moja. Sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Na ninyi mliofunga ndoa siku ya leo, msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa washarika, ninawasihi msiwakwaze hawa ndugu zetu ambao leo wamepokea kipaimara, bali wasaidieni kwa uaminifu wa kudumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kristo. Bwana tusaidie sisi sote. Washarika, tusali ile sala kwa pamoja. Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Kristo utukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Mwakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao wamepokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu kimwili na kiroho, ili wawe watumishi wako waaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu. Akubariki na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inuka ukamtumikie Mungu kwa furaha. Bwana akubariki na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inuka na umtumikie Mungu kwa furaha. Bwana meremeta, Bwana ng'ara ng'ara, Bwana meremeta. Asante sana. Basi niombe mkaketi, tutawapongeza hapo baadaye. 167 wanaobatiza, niombe tusonge nyuma tupate nafasi vizuri, na muandae mtoto, kifua kiwe kinafunguliwa na kusiwe na mambo mengi ya kuzuia.
Hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa mbinguni. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uliye mchunga wa taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, tukusihi ulihurumie kundi lako na wajalie watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hiyo ubatizo wapokee wawe katika umoja wa jamaa wa Kikristo, wadumu katika imani, waokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakaifikiria ahadi ya uzima milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili watie, akaweka mikono yake juu yao akawabariki. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo. Je, wazazi na wadhamini mnaahidi mbele ya usharika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Kama ndiyo, mseme kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ndivyo, washarika, tuseme kwa msaada wa Mungu. Si na tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordani.